Karibu Tuzo Online.
Wiki ya mavuno ni kusuka ama kunyoa kile ambacho walikilima, imefika wakati wa kwenda kukivuna. Mechi za mkondo wa pili, vilabu vya Tanzania Simba, Azam pamoja na Young Africans. Klabu ya Young Africans yenyewe itakuwa ugenini kule Sudani, lakini klabu ya Simba itakuwa hapa kwa Lupaso na Azam itakuwa katika dimba lao la Chamanzi. Tupo na Dogo Yusuf, mchambuzi maridhawa. Umri wake sio tatizo kwake kuchambua kiufundi kabisa kile ambacho anakiona kwenye mechi hizi. Tuzungumzie nafasi ya timu hizi za Tanzania na tutazungumzia tukianza na klabu ya Simba. Yusufu, umewatazama Simba, tuanze na kile ambacho kilitokea msimu jana. Hivi kipi kiliwafelisha Simba kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Jwaneng Galaxy?
Ya, kilichowatoa Simba siku ile ilikuwa yani wachezaji walijitoa kwenye nafasi ya uchezaji na kujiingiza kwenye nafasi ya ushabiki. Maana yake waliamini mechi imeisha, lakini mechi ilikuwa bado haijaisha, na kilichofanya kuwa zaidi Jwaneng wakashinda ile mechi kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Simba alionekana kuitawala game na wakaamini mechi imeisha. Kwa hiyo kilichowafelisha ni kuamini mechi imeisha, wakati Jwaneng wakawa surprise. Kwa hiyo ilikuwa ni surprise kwa Simba, viongozi wenyewe hawakuamini, hata mashabiki, kwa sababu walishaamini tayari mechi imeisha.
Na tunaenda sasa kwenye mchezo mwingine kwa aina ile ile. Tutazame Simba ya msimu huu ina zile alama ambazo ilizionyesha kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ya, ni timu nzuri, unaiona inaongeza ushindani kila itapo leo, wanazidi kuimarika, sasa hivi wanacheza mpira mzuri tofauti na mwanzo. Kwa hiyo ninaamini kama wamejiandaa, wao ndo wanatakiwa kutudhihirishia tumejiandaa kwa kiasi gani ili kuhakikisha tunatinga kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo naamini Juma Mgunda amejiandaa, wachezaji wote wako vizuri na mashabiki bila shaka. Kwa hiyo ninachoamini watafanya vizuri kwa sababu wataingia na confidence kubwa kwa sababu wametoka kushinda mechi, lakini wasijisahau jua nani pimio watakuja kutafuta matokeo kwa maana watakuwa hawana cha kupoteza. Bila shaka watakuja kushambulia ili kuhakikisha wanapata mabao. Kwa hiyo wanachotakiwa kukifanya ni kuacha wacheze mpira kama mbinu walioingia nayo kule, waache wacheze mpira, lakini wao wanawadhibu kwa counter attack.
Na kipi kimebadilika kwenye Simba hii ya Juma Mgunda mwanzoni ilivyoanza msimu huu na hivi sasa?
Ya, Simba imebadilika kwa kiasi kikubwa kwa sababu ukitazama mechi zake za awali ilionekana kuwa na madhaifu mengi tofauti na sasa hivi. Ilikuwa na madhaifu ya namba 9, lakini sasa hivi yamezibwa, lakini walikuwa hawana namba 8 wa kuichezesha timu. Sasa hivi unamwona Mzamiru anajitahidi na namba 6 pia kukaba, lakini sasa hivi Kanuto unaona anacheza. Na kilichobadilisha Simba ni mechi zile za kirafiki kule Zanzibar. Baada hapo Simba alibadilika kwa kiasi kikubwa, unaona kwenye mechi wanaingia dhidi ya Dodoma Jiji walionyesha performance nzuri, na kwa hiyo imekuwa ni timu bora na bila shaka Juma Mgunda ametibu matatizo, lakini bado kuna aina fulani hivi natamani sana Simba icheze, na naamini wakiitumia hii plani italeta mafanikio makubwa sana. Unapokuwa na Augustine Okrah ambaye ameonekana na mikimbio, amekuwa na mikimbio, lakini
Na kwenye mechi iliyopita ile alionekana kuwa na kasi sana akitengeneza ile goli la kwanza.
Ya, ndo nilikuwa nakuja huko, unaona amekuwa na performance nzuri. Kwa hiyo Simba imekuwa inapokuwa inashambulia wanakuwa ni wanne wawili kwa wanne mbele, yani wanakuwa ni 4-2-4, kwa maana inapokuwa inashambulia wanne nyuma, mabeki wanne, na unakuta viungo wakabaji wawili Kanuta na Mzamiru. Inapokuwa inashambulia kuna Augustine Okrah, Kibu Denis na Moses Phiri na Chama. Na inapokuwa inashambulia inakuwa kwenye mfumo wa 4-3-3, kwa maana ya Chama anashuka chini kuja kusaidia timu, lakini natamani Kibu Denis ameonekana kuwa mzito sana, aendane na mikimbio ya Augustine Okrah, na ndio maana amekuwa wakitengeneza nafasi nyingi na kuzipoteza. Kwangu mimi ningekuwa mimi ndo Juma Mgunda, Ningemshika Habibu Kiombo na kumwambia Habibu Kiombo namtoa Moses Phiri hapa, sio kama hajui kucheza, lakini nataka unipe kile ninachohitaji, alafu nimrudishe Moses Phiri kwenye namba 11 kwa sababu ameonekana naye ana kasi. Kwa unapokuwa na kasi ya Moses Phiri, unakuwa na kasi ya Augustine Okrah, maana yake unakuwa ni hatari. Itakuwa Simba ni hatari kwenye mipira ya counter attack kwa sababu ina mtu mtulivu, mtu kama Chama. Kwa unapokuwa na wachezaji wote wanne hao wanaweza kukuofa goli panapokuwa na Moses Phiri, Habibu Kiombo, Clatous Chota Chama na Moses Phiri. Kwa hiyo wamekuwa ni wachezaji wazuri, nitegemee mwalimu ataweza akajaribu mbinu na naamini italeta mafanikio, kwa sababu itakapokuwa inashambuliwa na kuwa wanne mbele, Chama atawaambia nyie mkipata mpira nileteni mimi, na nyie mwalimu, yani anawaambia kina Mzamiru, nyie mtakuwa mnawalinda mabeki zenu, ya huku mbele tuachieni sisi. Maana yake watakuwa ni wanne, Moses Phiri, Augustine Okrah na namba 9 akisimama Habibu Kiombo, nyuma yake kuna kuwa na Chama. Kwa hiyo naamini wachezaji wote ni wale ni wazuri, wanaweza kukuofa goli. Kwa hiyo mfumo huu ninaamini watafanya vizuri, na ukiangalia mechi hiyo watakuwa nyumbani, naamini atajaza viungo wengi katikati ili kuhakikisha ana maintain game kutokana na pressure iliyopo.
Umeona wale Primeiro de Agosto kwenye mechi ya kwanza, nguvu ya Primeiro ipo wapi?
Primeiro wamekuwa wanatumia sana mawinga wao wa pembeni, wamekuwa wanatumia mipira ya counter attack, wana namba 9 mzuri na wana mawinga wazuri. Kwa wanakuwa wanapopata mpira wanaangalia mawinga wao wako wapi na kuwapasia mpira, kufanya mikimbio, na ndio maana unaona mechi iliyopita Zimbwe Junior alionekana kuzidiwa ni kutokana na mawinga wao kuwa wazuri.
Kwa hiyo sasa Simba wafanyaje kuzuia? Tumeshaona nguvu ya Primeiro de Agosto. Simba wafanyaje kuzuia kile bora cha Primeiro de Agosto?
Kwanza anachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha mipira haiwafikii wale mawinga wao. Yaani Sadio Kanouté awe anapola mipira na kumpa Mzamiru. Mzamiru atakuwa anaangalia wapi ni upeleke. Kwa hiyo kwanza wahakikishe mipira haiwafikii wale mawinga ili ku maintain game, kwa sababu wana mawinga wazuri na wanaweza kufanya chochote. Ukiangalia kwenye mechi wataingia hawana cha kupoteza, watahitaji matokeo. Kwa hiyo wahakikishe mipira kwanza haiwafikii na kuweza kucheza vizuri.
Okay, tuangalie pia kwa upande wa Simba. Simba nguvu yao kubwa ambayo iliweza kuwawini pengine hata Primeiro de Agosto kwenye mchezo wa kwanza ni sehemu gani?
Ya Simba siku ile waliingia na mfumo wa counter attack. Waliwacha Primeiro de Agosto wacheze mpira, wao wakawa na wazibu kwa mipira ya counter attack, na unaona Chama alionekana kuwa bora sana na Okrah. Kwa hiyo walikuwa bora kwenye mikimbio, walikuwa bora kwenye mipira ya counter attack, na ndio maana unaona waliweza kupata mabao, lakini naona kasi ya Okrah na Kibu Denis haiendani kwa sababu Kibu Denis ameonekana kuwa ni mzito sana.
Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho, Juma Mgunda akiwa nyumbani atumie namna ipi ya counter attack kama alivyofanya ugenini, au aingie na mbinu ipi ambayo itamrahisishia mchezo na kutorejea yale ambayo Simba waliyafanya msimu jana?
Ya mimi kwangu mimi aingie na mbinu ile ile, awache wacheze mpira atakapokuwa wanapata mpira ili wawe wanawazibu kwenye mipira ya counter attack, na baada ya hapo kipindi cha pili kama matokeo yatakuwa ni mazuri, basi unajaza viungo ili kuwafurahisha mashabiki, kwa sababu mashabiki wanahitaji matokeo, lakini wanahitaji mpira mzuri, wao wanaoita pila biliani.
Pila biliani. Unaliona pila biliani limerudi?
Kwa kiasi kikubwa wanajitahidi, ila bado kwa sababu hawana namba 8 ambaye anaweza kuichezesha timu. Naona Mzamiru ameonekana kukaba sana na sasa hivi hawamiliki mpira tofauti na mwanzo. Unaona kipindi kile yuko Bwalya alikuwa anatembea kila eneo na alikuwa anatembea na mpira anapasia. Kwa hiyo ni tofauti na sasa hivi, bado hawana namba 8 wa kuichezesha timu, na ndio maana bado hawachezi ule mpira wao wanaotamani.
Nafasi yako ya mwisho tuangalie, unaipa nafasi gani Simba kwenye mchezo wa kesho?
Ya lazima wape nafasi kubwa Simba kwa sababu watakuwa nyumbani na hivyo hivyo wanamtaja mabao 3. Kwa hiyo Simba anawapa 75% na kuwapa 25 nani
hizo alama nyingi hizo.
Nyingi, lakini unaiona Simba nayo imekuwa bora kwa sababu ina mtaji wa mabao 3. Mabao 3 kimchezo ni mengi, lakini yanawezekana wakarudisha, lakini nani watakuwa nyumbani na wanamtaja mabao 3, ni tofauti na Yanga ambao wataingia Kule Sudani wakiwa na mtaji wakiwa 1-1. Kwa hiyo lazima Simba wape mabao mengi, na hivyo hivyo kwa Azam. Azam lazima utawapa wale wageni asilimia nyingi kwa sababu wana mtaji japo watakuwa ugenini.
Nani anapita kwenye hatua hii? Azam, Simba, Yanga?
Atakayejiandaa vizuri.
Sio mmoja wao anaonekana na dalili zaidi.
Amna, mpira una matokeo yake, kwa hiyo ukijiandaa vizuri utapita. Kwa hiyo mimi niwaombe wasikate tamaa, timu zote zinazoshiriki wajiandae vizuri kuhakikisha wanakwenda kupata matokeo.